Heshima ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya kila siku, na unapokubali kumtunzia mtu heshima, inajenga heshima kwako, lakini na yule ambaye unamheshimisha. Tumekuwa na changamoto moja kubwa katika dunia ya leo. Inawezekana mahala hapo ulipo ni kwa sababu kuna mtu fulani alikusaidia ukafika hapo. Alikusaidia ukaenda shule, amekusaidia ukapata kazi, lakini bado umekutana na changamoto kadha wa kadha katika maisha. Mtu huyu amekusaidia. Mtu huyu anapokuja kwako leo ama kesho akihitaji msaada kwako kidogo ama vile ama zaidi ya ule ambao ulikuwa unautoa kwake, ni nini unafanya kwa ajili yake? Ni mara ngapi umetoa kwa ajili yake? Ni mara ngapi umeonyesha kumshika mkono? Inawezekana usiwe na uwezo huo, lakini kuanza kukaa na kuzungumza kwa watu kwamba umemsaidia sana, umejitoa sana, umefanya sana sehemu yako, haisaidii. Jambo la msingi, jifunze kumtunzia heshima. Hata kama wakati ule alikuwa yuko juu katika viwango fulani na leo kwa bahati mbaya yuko katika viwango ambavyo umemzidi, mtunzie heshima, maana huko mchango wake katika maisha yako. Lakini upande wa pili, inawezekana ni wewe umekuwa msaada kwa mtu mwingine. Kweli umemsaidia sana na leo amefika mahala fulani kwa sababu alipanda katika ngazi uliyoiweka wewe, lakini hupati mrejesho ambao ulikusudia. Huoni kama mtu huyu anarudisha, huoni kama mtu huyu anathamini kile ulichokifanya. Sio lazima akupe, lakini hata ile kuthamini, ile heshima tu haipo. Endelea kumtunzia heshima, ni jambo la msingi sana. Maana hata kama utalaumu, hata kama utasema, bado haitasaidia, haitajenga. Jambo la msingi, muhifadhi, mwache akue, ajifunze, ataona. Maana iko siku ataikumbuka heshima na mchango ambao umempatia. Iko hadithi moja ambayo ninaipenda sana. Yuko binti mmoja na kijana mmoja ambaye walipendana sana, na binti huyu alikuwa kipofu, lakini kijana akampenda sana huyu binti. Alipopropose kumuoa binti akasema, natamani sana niweze kuolewa nawe, lakini changamoto yangu kubwa, naona nitakuvunjia heshima, nitakupa tabu, maana mimi ni kipofu, utakuwaje na mke kipofu? Lakini kwa sababu kijana alikuwa amejaa katika mapenzi, akasema hapana, nitafanya kila namna, ikiwa hiyo ndio shida, upate kuona ili tuweze kuoana. Kijana akaenda akatafuta macho na akampelekea binti, wakafanya utaratibu hospitali, binti akapata kuona. Na alivyoona sasa, akaona ulimwengu ni mzuri sana, una vitu vya kupendeza, una watu wa kupendeza. Na baadaye kijana akaja kwake akamwambia, ninadhani sasa tunaweza tukaoana. Lakini binti akaja na jambo jingine akasema, wewe ndio mchumba wangu? Akamwambia ndio. Mbona na wewe kumbe ni kipofu? Akamwambia ndio, na mimi ni kipofu. Akamwambia hapana, wakati unaniambia kunisaidia sikujua kama na wewe ni kipofu. Na mimi sasa nina macho, siwezi kuolewa na mtu kipofu. Unajua kijana huyu aliumia sana, akahuzunika, lakini hakuwa na namna ya kufanya. Akaamua kuitunza heshima. Alichofanya, aliachana na binti huyu, na baada ya muda mrefu sana hakumueleza kilichofanyika. Alimwandikia ujumbe unaosema, take care of my eyes. Macho ya yule binti ni macho yaliyotoka kwa kijana ili binti aone, lakini binti hakuithamini hiyo, ila kwa sababu ya heshima tu kwamba nimekuweka hapo uendelee kuiona nuru ya ulimwengu, akaamua kumtunzia heshima. Mahala fulani, chagua kuwatunzia watu heshima, haijalishi wamekutendeaje. TheWorldIsOpenLookClosely.